Amka na magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Okay, habari za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Basi leo ikiwa ni Januari tarehe 12, 2020 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi ikiwa ni Jumapili tulivu sana na njema, basi tukianza leo kutazama gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele nasema kwamba Soldiers ajifariji Man United. Huko Yanga Mbelgiji apewa mkataba mgumu, aachiwa msara wa Simba, CAF kuanza kazi rasmi. Na Chama ndio anasumbua Jangwani, Ari Ngazi afuata nyayo za Rooney. Na tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti, nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba Premier League yo Arsenal bado haina maajabu. Naam, twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Irani kudungua ndege ya Ukraine kimakosa, hiyo utapata ukurasa wa 20. Naam, JPM aibua hoja uchaguzi Zanzibar, ataka makosa ya nyuma yaliyoleta machafuko yasirudiwe. Kifo cha Sultani Qaboos wa Omani kilivyotikisa mrithi wake Haitham. Okay, mwanafunzi aliyepoteza familia ajalini afunguka baada ya kufaulu form 4. Taarifa yote utapata katika ukurasa wa pili. Twende gazeti la Tanzania upande wa michezo nasema kwamba Azam wamlilia mke wa Angley Morris. Matola Simba ni balaa kwa Mtibwa Sugar. Matola Simba ni balaa kwa Mtibwa Sugar. Twende kwa upande wa habari, JPM ashauri safari za ndege kwa watalii Zanzibar, Serengeti, ukurasa wa pili. Mhubiri wa Jumapili, nchi na vyote vijavyo duniani ni mali ya Mungu. Na gazeti la Mwananchi kwa sasa mbele kabisa sema kwamba bosi Nida anapopitia katika tanuru la moto, changamoto za vitambulisho zampa wakati mgumu, aliyepoteza wazazi nduguze anavyotaka kuishi ndoto za baba yake. Twende gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma upande wa michezo nasema kwamba Ndanda mambo yazidi kuharibika, Sven Katwila wavimbiana. Naam. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari lo, ufaulu wa wanafunzi shule ya kata wazua mjadala. Magufuli msifiche fedha nje ya nchi. NHIF ya walipa watoa huduma trilioni 1.2. Naam. Nitalinda muungano mapinduzi Zanzibar. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba U17 yaikabili Burundi leo, TFF yatoa pole kwa Morris. Kakoranya nilijiwekea malengo. Naam, mwanafunzi ana zambi atoboa siri wosia wa baba yake kuhusu shule. Hiyo mwanafunzi ana zambi. JPM awaita mabilionea wazalendo kuwekeza nchini, ataka wasitoroshe fedha nje, asema Tanzania ina mazingira mazuri, amsifia Bakhresa. Safi. Mtemi amchambua Mnyika alivyovishwa kilemba cha ukoka. Jarada la Kigogo dawa za kulevya ratua kwa DPP. Na mtende gazeti la Mzalendo kurasa za nyuma upande wa michezo anasema kwamba Simba FC Mtibwa macho yote ubingwa, Yanga yamvaa Maxi Maximo. Na mtende gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Tanzania Daima sauti ya watu, sauti ya watu kwa sababu inasema kwamba Msigwa viongozi wanachama Chadema someni, askari mgambo wadakwa kwa kubambikia kesi, rekodi zaipa Simba ubingwa mapinduzi CAF 2020, Lissu sio mtu wa kawaida. Habari picha inaonyesha hapo kwenye hatua hizopitia hapo huyo Tundu Lissu. Na siri za kumngoa Meya da Zavuja. Naam, JPM sitasafiri nje ya Afrika. Twende sauti ya watu Tanzania Daima upande wa michezo ukurasa wa 24 inasema kwamba rekodi za ipa Simba ubingwa mapinduzi CAF 2020, Manara Mtibwa hii haikuwa yenu mtusamehe. Naam, Burundi haponi uwanja wa Taifa leo. Twende gazeti la The Citizen. The Citizen kwa sasa mbele inasema kwamba JPM tips on Safari Beach marketing. Naam. Twende tuangalie hapo habari nyingine inasema kwamba why Tanzania is ranked top in SIM card pricing. Naam, The Citizen kwa sababu nyuma upande wa michezo ya burudani inasema kwamba Simba Mtibwa ready for Mapinduzi final. Simba Mtibwa ready for Mapinduzi finals. Naam, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea leo ndugu mpenzi Tanzania wa Ngosha TV.
Basi usiache kunifuatilia na kufuatilia vipindi kipendacho cha magazeti kila panapokucha asubuhi na mapema, na kujuza yale yote yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania. Naam, na kutakia Jumapili njema na iwe tulivu kwako nawe pia.